Na mtazamaji, aliyekuwa mkuu wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kuingia katika hali ya kutatanisha siku ya leo kutokana na hatua yake inayofuata ya kisiasa. Kulingana na sheria ya mafao ya kustaafu kwa urais, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amezuiwa kushikilia wadhifa wa chama chochote cha kisiasa kile nchini kwa muda wa miezi 6 tangu siku alipomkabidhi mrithi wake Mheshimiwa William Samoei Ruto urais. Kwa sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye kiongozi wa chama cha Jubilee, na swali kuu ambalo linasumbua vichwa vya Wakenya ni iwapo ataendelea kushikilia msimamo huo au la baada ya kupita kwa kipindi cha miezi 6 kilichotolewa na katiba ya Kenya. Kipindi cha miezi 6 cha ufadhili kilichopendekezwa katika katiba ya Kenya kitafikia tamati tarehe 15 Machi mwaka wa 2023. Hii ina maana kwamba rais anaweza kushawishiwa kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Jubilee kabla ya Machi tarehe 15 mwaka wa 2023. Nikirejelea taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kusambazwa na gazeti la Nation kulingana na politics ama katika kitengo cha politics, the Presidential Retirement Benefits Act says a retired president shall not hold office in any political party for more than 6 months after ceasing to hold office as president. This places that deadline on March 13, and although Mr. Kenyatta has vowed he will not be blackmailed with retirement perks, if he doesn't quit, it will open a protracted legal and political fight with a government that has signaled it will play hardball with critics as he did with his then deputy Dr. William Samoei Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Je, unaunga mkono maoni haya? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushiriki maoni yako nasi.